Ndo kisa kimoja, mwanamke mmoja alikuwa ana imani sana, sawa? Alikuwa akiswali swala tano, lakini akaolewa na mtu ambaye haswali, na familia kama hizi zipo katika jamii yetu. Sasa mama huyu kwa kuwa yeye ni mwema, lile swala lilikuwa linamuumiza kichwa sana, umeelewa? Lilikuwa linamuuma, kwa nini mume wangu mimi haswali? Na kila akimwambia mume wake anamwambia nitaswali, nitaswali. Sasa siku moja mume wake amerudi kazini. Baada ya kuwa amerudi kazini, akamkuta mke wake amepandisha mashaitani. Mwanamke huyu sasa mashaitani yamepanda, subhanallah, yanafanya vurugu ndani, hayaelewi. Mume akaamua kwenda kumtafuta Sheikh aje amsomee ruqya mke wake, sawa? Alimwambia Sheikh, mke wangu kule mashaitani yameshika hatamu, yanaleta vurugu sana. Kweli Sheikh akaja nyumbani akamfanyia kisomo mke wake, akamfanyia kisomo mpaka yule shaitan au yule jini akaanza kuzungumza kupitia ulimi wa mke wake. Akaanza kuzungumza, akamwambia Sheikh, mimi ninatoka lakini kwa sharti moja. Mume yuko pembeni. Akamwambia sharti langu mimi nikitoka kwa huyu mwanamke, kwa Qur'ani ambayo umenisomea na imeniumiza, ninaamua kuondoka, lakini nikitoka kwa huyu mwanamke, sawa, naingia kwa mume wake. Subhanallah, mume akashtuka. Shekhe akamwambia hakuna kuweka masharti yoyote yale, wewe ukitoka toka moja kwa moja, usiende kwa mwanaume au kwa mtu yoyote yule, kwa sababu wewe sio makazi yako. Akamwambia mimi natoka, lakini kwa sharti moja tu. Sharti langu ninaingia kwa mume wake, na hiyo ndiyo makazi yangu ambayo naona ni salama kwangu mimi. Huyu alikuwa akiswali ananiunguza, alikuwa akifanya ibada ananiumiza, lakini mume wake nikiingia kwake yeye, sawa, hawezi kunifanyia vitu hivyo. Mume anaogopa, anatetemeka. Sheikh akamwambia sawa, lakini tufanye kitu kimoja. Huyu mume na yeye anaanza kuswali muda si mrefu, kwa sababu anaposwali atapata kinga ya Mwenyezi Mungu, wewe bado utaendelea kuteseka. Sasa wewe toka, alafu usikae mbali na nyumba yao. Ikitokea umemuona hajaswali, basi muingilie, kwa sababu atakosa ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sawa? Basi ile jini likawa limetoka. Sawa? Wakawa wamerudi nyumbani. Lakini kumbe huu ulikuwa ni mpango wa mke na shekh wake. Kwa kupitia mpango huu, yule mume, shekh anamuuliza, vipi mume wako siku hizi kuhusu swala? Anasema huwa awwalu man yaftah bab almasjid, huyu ndio ambaye anafungua milango ya msikitini sasa hivi, anawahi swala kwa wakati wake, kwa sababu anaamini Mwenyezi Mungu anamlinda kupitia swala zake. Huyu ni mke mwema. Sawa? Mke mwema amemrudisha mume wake kwenye mstari. Ndio nilichokuwa nakisema hapa. Mke mwema ataizidisha imani ya mume, atailea imani ya mume wake, lakini vile vile atawalea watoto katika mstari uliokuwa mzuri, mstari wa iman na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hizi ndio faida za kuoa mwanamke mcha Mungu kukuzidi wewe.